Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Ako TV, karibu katika taarifa zetu mbalimbali, na hivi sasa ni kujuze kuhusiana na taarifa ya majonzi kuhusiana na Mheshimiwa Bernard Camillus Membe ambaye taarifa zinaeleza kuwa amefariki dunia muda mfupi uliopita katika hospitali ya Kairuki mkoani Dar es Salaam. Taarifa za awali zinaeleza kuwa alipata changamoto ya kifua na kupelekwa alfajiri ya leo hospitalini hapo na baadaye kufariki dunia. Bernard Camillus Membe amezaliwa Mei 9 mwaka 1953. Aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Mtama katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2016 alitangaza kugombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, akashindwa kupata nafasi. Mnamo mwaka 2018 alilaumiwa katika gazeti la Tanzanite kuwa alijaribu kumzuia Rais Magufuli asipewe nafasi ya kugombea tena mwaka 2020. Membe hatimaye baadaye alifungua kesi dhidi ya gazeti la Tanzanite na muhariri wake. Mnamo mwaka 2019 Membe aliitwa mbele ya kamati ya CCM kuhusu mashtaka ya kula njama dhidi ya rais, akafukuzwa katika chama. Baada ya kufukuzwa katika Chama cha Mapinduzi CCM, alihamia chama cha ACT Wazalendo, akawa mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho mwaka 2020. Katika kampeni alionyesha juhudi kidogo tu, baada ya uchaguzi aliondoka tena kutoka ACT. Mwaka 2021 Membe aliripotiwa kurejea tena CCM. Kwenye Oktoba mwaka 2021 alishinda kesi yake ya mwaka 2018 dhidi ya mhariri wa gazeti la Tanzanite aliyehukumiwa kumlipa Membe shilingi bilioni 6. Na hiyo ndio historia fupi ya Mheshimiwa Bernard Membe aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje ya Tanzania. Endelea kutufuatilia kupitia Ako TV, nasi tutakujuza mwendelezo wa taarifa hizi.